Raia kutoka Urusi kwa jina Vyacheslav amezua gumzo kwenye mitandao nchini kutokana na hatua yake ya kuwawinda kina dada na kisha kushiriki nao mahaba, alafu mwisho wake anawarekodi. Vyacheslav amekuwa anawaendea kina dada hao na kwa maneno machache anawapagawisha na kisha kuondoka nao. Akifanya haya yote, Mrusi huyo alikuwa amevalia miwani yenye uwezo wa kurekodi picha na sauti, kisha akapakia picha hizo kwenye mtandao. Wakenya wamegawanyika kuhusu tabia ya raia huyu ambaye inasemekana alikuwa nchini Ghana akafanya hivi. Kuna baadhi ya Wakenya wanaosema akina dada hao hawana misimamo na huenda hii ni tabia yao ya kawaida. Kuna Wakenya wengine wanasema Mrusi huyu alikosea kuwarekodi na kisha kupakia kwenye mitandao. Wakenya wengine wanawatetea kina dada hao wakisema si eti wamejiachilia bali ni hali tu walijipata ndani na mtu yeyote anaweza chezewa hivyo. Baadhi ya wanaume wanashukuru eti raia huyu amewasaidia kujua tabia ya baadhi ya kina dada na jinsi wasivyojali ndoa zao. Vyacheslav anadaiwa kujitetea kwamba alikuwa anafanya utafiti na bado kuna mengine tunasubiri yasemwe. Wale walioaibika, wale walioaibishwa, tunawapa muda watasema kitu. Sauti ya Kipenga nayo ina jambo la kusema. Iwe raia huyu alikosea kurekodi, iwe akina dada hawa wamejiachilia, iwe tumeaibika au lolote litakalosemwa, ukweli ni kwamba Kenya tuna mmomonyoko wa maadili. Kenya ina umaskini wa maadili mema. Hata wanaume pia wangenaswa tu iwapo angekuwa mwanadada. Wengi wa Wakenya hawana misimamo thabiti. Bora dili ivane, bora dili ina doo, bora dili inajipa. Wengi wataanguka katika mtego huu. Tunasema hivi, Mwafrika alipigania uhuru lakini hakujikomboa kimawazo. Mwafrika leo hii anaamini mzungu ni malaika fulani ambaye chochote kinachofanyika uzunguni kinafaa. Mwafrika amejaibisha mara nyingi kwa kuiga maisha ya uzunguni ili ionekane amestaarabika. Wanaita civilization. Leo hii mzungu akija Afrika na iwe kwamba anavaa kifuniko cha asali peke yake, Mwafrika ataiga na kusema pia hiyo ni civilization. Mzungu akija Kenya aanze kulamba ugali badala ya kuumega, Mwafrika wa Kenya ataacha kuumega kama kawaida, naye pia aanze kuulamba kwa sababu mzungu anaulamba, eti ni civilization. Sauti ya Kipenga inasema kosa la kwanza la kujitendea ni kuacha asili yako mwenyewe na kutaka kuwa mtu mwingine. Chambilecho Waswahili, ukimwiga tembo kunya utapasuka mwaranda. Waafrika wamepasuka miaranda kwa kuiga maisha ya uzunguni kisha wanaita civilization. Mtu huheshimiwa kwa kudumisha asili yake. Elewa, huwezi kuwa mtu mwingine kwa kuiga anachofanya. Hivyo ndivyo ametuumba Mungu. Jikubali, tosheka, ridhika. Hii ndiyo siri ya safari ya amani maishani mwako. Tumepuliza kipenga. Mimi ni Nelson Songa.